Kama nilivyosema kwenye mkutano pale na ninarudia tena, nimepiga marufuku uchimbaji wa michanga holela. Hauwezi ukaenda ukachimba michanga kwenye maeneo ya watu. Michanga ina sehemu maalum ambayo zinachimbwa na watu wana leseni huko kwenye hayo machimbo ya mchanga. Kwa hiyo ni marufuku kwa mwananchi yoyote kuchimba michanga holela. Lakini vile vile katika ziara yetu bado tunaendelea kukumbana na changamoto ya barabara, na hapa ninaendelea kuwasihi TANROADS. TANROADS mnatuangusha Kigamboni. TANROADS mnaiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni lazima mje Kigamboni mrekebishe miundombinu. Miundombinu ya Kigamboni haifai, na mimi hapa naungana na wananchi wangu. TANROADS, TANROADS, mje Kigamboni, tunahitaji barabara.
Naitwa Mbwana Omari Mpolo, ni mkazi wa mtaa wa Kwachale. Nashukuru no, ujio wa mkuu wa wilaya ni nafikiri ni moja ya utekelezaji wa utendaji wake wa kazi, kwa sababu hii ni wilaya yake na yeye ni mgeni, yupo katika kukagua na kutambua maeneo yake ya kazi. Kwetu sisi wananchi ni watu wa kutoa kero. Nafikiri utekelezaji hao ni mambo mengine ambayo ni hiari ya serikali, lakini tuna mengi ya kuzungumza kama watu wa Kwachale, kwa sababu changamoto za Kwachale kama pamekuwa kama ni kisiwa. Unavyoona Kwachale hii ni shule ya mtaa ambayo haina hata nyumba moja ya mwalimu. Nafikiri mimi nilichelewa tu kufika hivi, lakini sijasikia katika kero zilizozungumzwa hapa zikuzungumzwa kero ya kutokuwepo kwa nyumba hata moja ya mwalimu. Walimu wanakaa Tandale, walimu wanakaa Mbezi na wanakuja kufanya kazi hapa. Nafikiri kuchimba mchanga holela ni swala la uharibifu wa mazingira, na hakuna binadamu yoyote ambaye yuko tayari kuona mazingira yakiharibiwa. Mazingira ni yetu sote na tuwe tayari kuyalinda. Kwa hiyo nafikiri hilo nashukuru kama ameliona yeye na kulitolea tamko, ni moja ya utekelezaji wa ahadi zake, iwe utekelezaji, isiwe tu mazungumzo, kwa sababu mambo mengi yanakuwa ni mazungumzo, si utekelezaji. Kama yatakuja kama ni utekelezaji, basi tutashukuru kwenye hilo.
Lingine Mheshimiwa DC, kama kiwango cha lami bado, japo chikifusi mtumwagie, kwa sababu hii barabara imekuwa imekufa sana. Tunashindwa kutoka. Karavati zote zimevunjika. Leo bahati nzuri umekuja hizi siku tatu jua limetoka. Lakini kama ungekuja juzi huku nadhani usingeweza kufika kwa maji yalikopo hapo kati potea. Na sijui huko unakotaka kwenda potea bondeni kama kutafikika kutokana na hali ya maji huko. Barabara zimekufa.
Naitwa Shabani Athmani Mdugi. Kero yetu umeme. Umeme kuna sehemu zingine unapelekwa, lakini sisi kwetu zingine bado. Na masikitiko sana, nguzo kwetu zingine hazifiki. Tunaona wenzetu Songani wanapelekewa, lakini sisi kuna mitaa mingi zilipimwa, lakini nguzo wameng'oa, na sasa hivi hatuna nguzo. Sehemu nyingi sana nguzo zimepungua. Tunahitaji nguzo muhimu, nguzo tunahitaji na tupate umeme. Umeme sehemu zingine hatuna, tunahitaji sana wa umeme.
Sasa hivi ni wakati wa masika, lakini wakati wa kiangazi kuanzia mwezi wa 8, mheshimiwa, hapa tuna tatizo la maji. Nasema tatizo la maji, lakini watu wengi watanishangaa kwa sababu tuna mradi mmoja mkubwa sana wa maji ambao sasa hivi unamilikiwa na DAWASA. Lakini kuna baadhi ya maeneo mheshimiwa, hayo maji hayajafika. Tunatumia sasa hivi baadhi ndo masika kama hii, watu tunatumia maji ya mabondeni ambao ni visima vya kuchota na ndoo. Aidha kuna wafadhili wameleta visima vya kuchimba hivi vya malingi, lakini navyo vinafanya kazi wakati wa masika. Wakati kuanzia mwezi wa 8 vinakauka vyote. Lakini sasa kama vikikauka tunatumiaje? Inakuwa ni shida. Sasa kwa kuomba kupitia wewe mkuu wa wilaya, maeneo ambayo hajafikiwa na huo mradi, tulikuwa tunaomba DAWASA waweze kusambaza maji na kufikisha maeneo ambayo ni tata kwa ajili ya changamoto ya maji.